Hello, hello. I go by name of Pendo, Msichana Vitendo. Hi guys, it's me, Pendo, on Van TV Media, the best channel in Mombasa. Keep it locked.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. Guys, if you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Manze, kwa sasa tuko na mrembo. Tuko na mrembo. Manze alikuwa amepotea sana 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 kwa industry kidogo. Yaani unajua ni muda sana hatujamuona, lakini saa hii nimepata naye ikabidi sasa yeye mwenyewe atuelezee ni kwa nini alikuwa amepotea potea vile. Aha, hebu tuelezee kwa majina kamili kwa wale wenye wanakutazama kwa Van TV Media.
Kwa majina kamili naitwa Stacy Vugutsa. But naweza niita Pendo ama mkipenda sana The Ghetto Princess.
Mtoto wa home, mtoto wa Ingoko. Hiyo jina yenyewe Vuguza la home hilo. So, Pendo, ni muda mrefu sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakufuatilia kwa ile Nairobi Diaries. Amefika mahali pia ukawa umepotea potea kiasi. Sasa hivi imeanza kuonekana hivi.
Kwani hampendi nikipotea? Hampendi nikipotea?
Hatupendi kwa sababu sasa unaona wenyewe hata tayari ukiangalia hivi kuna wengine pale wataanza ku DM pale, oh nini vipi, anaweza kuwa ako bado single ama ako vipi? Manze, na ni kitambo na ume maintain manze. Nini siri unaweza kupatia hawa? Ni wale warembo wenye wanatazama wa Van TV Media, siri ni nini?
Kuleni vizuri. Mkuwe na furaha. Peace. Smile more. Ni basi.
Na uchumi wa sasa hivi kwa warembo wanaweza kuwa na peace kweli?
Aha, peace iko hapa. Unaweza kuwa huna na bado tu una amani. So amani ya Mungu, mapenzi ya Mungu yote.
So kuna venye ulikuwa pale Nairobi Diaries, alafu ukapotea pia ni msanii, kuna pale kwa YouTube channel pale kuna venye ulikuwa unafanya fanya mambo zako. Miezi zimepita kama miezi kama 6 hivi. Hujatuma ka kitu. Shida inaweza kuwa ni nini? Kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu wanakujali sana.
Shida, hakuna shida. Hizi miezi sita tangu nitoe EP yangu, nimekuwa nikishoot movie. Kuna movie na shoot.
Wow.
So mtaniona kwa TV soon. But meanwhile na shoot videos, the songs from the EP. So mtaziona soon. Si ati nimenyamaza, nimekaa tu. Nimenyamaza na panga.
Before sasa tuende hapo, kuna wenye basi hawaja kujua vizuri sana. Pendo anaweza kuwa sasa ni nani, sasa ni nani, ilitoka wapi huko nyumbani? Labda familia anaweza kuwa wako wangapi kwenye familia, labda kama unaweza kuwa ulienda kuna mwingine mdogo wako pale nini nini.
Sisi tuko kama 11. I come from a big family, a big loving family. Tuko kama 11. Mimi ndio msichana wa kwanza. Nini ingine?
Msichana wa kwanza, alafu wa mwisho bado ni wasichana.
Wa mwisho, tuko wengi mpaka nimekuangalia. Sio sure wa mwisho ni mwapi.
So
Nikasema wa mwisho na kumbe si wa mwisho.
oh, mama anaweza kuwa bado
Wewe si tujua tunaweza barikiwa.
Kweli kweli. Safu pale Pendo, ni kwa mambo na muziki, unaweza kuwa uko bado uko under management ama unajihustle kiman solo tu, kwa sababu wanaona wasanii wengine sana wanaanza kuhepa mambo na management, wanaanza kujihustle kiman solo. Wewe kwako wewe unajihustle kiman solo ama ni uko under management?
Na kwa saa hii na hustle kiman solo, but kuna management ya kufanya paperwork.
Hapo bado kuna venye mnapanga panga.
Paperwork, unaelewa nikisema paperwork? Paperwork yani kuangalia contracts, vitu kama hivyo, iko mtu wa kunifanyia hiyo. But siko under any label, siko na any management.
Kukuona pale ulikuwa pale Nairobi Diary, wacha tufike hapo. Pale Nairobi Diary manze, uli experience nini eh? Uli experience nini na pale Nairobi Diary? Ulishukuru nini pale Nairobi Diary? Kwa sababu unaona pale ndo most of the people walikutambua pale kama Pendo.
Nilishukuru walionipenda, wanaonifollow, the support, the fans. Nilijifunza kukuwa strong, very strong. Very strong. Na nilijifunza kuishi na watu. Nilijifunza mambo mengi.
Wale by the way wenye mlikuwa pale Nairobi Diaries, mnaweza kuwa bado mko kwa uhusiano karibu ama kuna wengine mmepoteleana poteleana, kila mtu amejipa shughuli?
Kusema ukweli tu nimepoteleana na wengi, but naongea na kama wawili.
Alafu kuna nini pale msee pale nini alikuwa anaitwa Mishi Dona. Je, uhusiano wako kabili unaweza tuambia huyu uhusiano wako na yeye uko vipi?
Namuongelea sana. Hamna uhusiano kwa sasa hivi. Sisi sio marafiki tena. Ni hayo tu.
Unaweza kutudokezea tu kidogo tu. Unajua pia udaku ni muhimu pia, si kidogo tu.
Mimi wajua mimi sio mbea.
Kidogo tu. What happened?
Mimi sio mbea.
What happened wewe na Mishi Dona?
Wamaanisha tu maisha yali happen. Bwana, mtu akiwa na urafiki na mtu afika wakati waona huu urafiki ni wa maana, unanisaidia. Ama napoteza tu energy yangu nampa mtu ambaye haifai ama hafai. Ndio hivyo, maisha yali happen tu.
Warembo, warembo. Kuna mrembo mwingine basi, wacha tuingie sasa kwa hii mambo na hii industry tu. Kuna warembo, kuna mrembo pale anajiita Vera Sidika. Kuna hapo nyuma nyuma alifanya mambo pale, mambo ka surgery kiasi nini nini. Wewe uli vipi? Kwa sababu most of the people waliongea vibaya sana, wengine wakakashifu, wengine sijui hiyo ni clout. Wewe uliichukulia vipi haswa kama msanii? Ni msanii mwenzako yani.
Wajua kila mtu ana mwili wake. Mimi siwezi kuingilia mtu na anachotaka kufanya na mwili wake. Leo ukitaka uende uweke magodoro yanataka kufika mpaka kule, wewe weka. Hatutembei na wewe, sinyi na wewe. Kila mtu na maisha yake. Mimi mwenyewe hapa nilipo nikishiba tumbo la kuwa. So sijafanya chochote na mwili wangu, uko tu fresh. Yani God given, natural. So
Kwa hizi ngoma umetuelezea kuna ngoma unatoa. Je, tu expect kuna kakitu utafanya kaleta temper sana juu ndo ngoma itokee kesho yake?
wamaanisha kiki? Na kuona wewe wapenda kuuliza mambo ya kiki. Kiki, sifanyi kiki mimi. Mbona mziki utajiuza tu? Mziki ni marketing. So sio marketing yangu hakuna kiki hapo kwa marketing yangu.
Alafu Pendo unaonekana sana wewe ni mtu ulikuwa wa Mombasa, sivyo?
Na mimi nazaliwa Mombasa kabisa, nazaliwa pale Chuda Nursing Home.
Alafu mna shida moja. Na hao wasanii pia, hata wale wasanii wadogo wenyewe tutapatana nao, wao wanasema mna shida moja, wale wasanii wenye labda mmejitoa kidogo. Mkishapata kakitu kidogo mnatoroka sana ya hapa Mombasa mnaenda Nairobi. Je, unaweza tuelezea what nini wewe inafanya mpaka mtu na kutoka hapo naenda kutafuta Nairobi? What's the difference with Mombasa and Nairobi?
Wajua watu wanasema you go where the grass is greener, si ndio? Wafanya unachoweza alafu wasonga. Every day there has to be growth. Otherwise there's nothing you're doing. So if you think more, like moving from Mombasa going to Nairobi will give you growth, then go ahead and do it. For me, I thought so and I did so, and it gave me quite a difference. So I'm back home.
Umerudi home sasa.
Ndio. Sasa ile ujuzi nimetoa yote Nairobi, wacha tupeleke watu wa Mombasa mbio.
Hope sasa umekuja na mazuri hapa Mombasa. Kuna baadhi ya wasanii wako huko chini manzee venye wamekuona Pendo Pendo Pendo. Kuna mwenye labda atakuwa anataka akutafute mpige nayo kama kadili ama kakolabo hivi. Je, unaweza mkaribisha kwa nini, kwa idhini gani ama unaweza mkaribisha kwa sheria gani?
Kwa kolabo mimi sitawadanganya. Mimi lazima nikisikia mziki wako mzuri ndio tunaweza fanya kazi. Nikisikia una sound venye mimi napendelea ndio tutafanya kazi. Mimi hutakuja kunilipa ati kwa sababu nimekulipa waimba shagala bagala nije nipe na wewe kisa na maana unipa sijui elfu ngapi ama laki ngapi. It doesn't work like that with me. Music to me is deeper, and I expect if I'm putting so much work into my art, then you should as well.
Na sasa tu expect kama labda kuna unajua mtu utamani. Hata mimi kuna venye naweza tamani labda news anchor ama tuseme naweza tamani mtu fulani huko kufanya kazi na yeye mkubwa kwa ile kiwango ya juu. Na japo nilikuwa nakuulizia wale wasanii wa hapa Mombasa wale wadogo. Je, tunaweza expect collab gani ama tunaweza expect wewe unaweza tamani kupiga kazi na nani mkubwa hapa nchini Kenya?
Nchini Kenya. Nchini Kenya kuna watu wanataka kufanya kazi nao nataka. Lakini sasa wamaanisha ki Mombasa au wamaanisha ki Nairobi?
Kenya nzima, Kenya nzima, Kenya nzima.
Kenya nzima. Kaya Kenya nzima nitaanza na Wangeshi. Alafu niende kwa nani? Mbona wanitajia? Hata najaribu kukumbuka kuna nani nataka. I would love to work with Karun. I would love to work with wanaitwaje? Sauti Sol, Nviiri, Bensoul. I've actually Yani, aim higher.
Sasa tuseme hii EP ni ngoma zako sasa rasmi. Wase labda jamaa endeni kwenye Pendo, sivyo?
My YouTube channel ni Pendo Kenya.
Pendo Kenya.
Iko na logo yangu hapo unaiona vizuri sana imeandikwa Pendo.
Tuseme
Yeah.
Tuseme roughly pale Pendo, mtu akishaingia pale Pendo Kenya, ngoma zako anaweza expect unaweza zi launch lini na unaweza ziweka hapo kwa lini?
Kwa YouTube ninangoja kushoot video ndio niweke ngoma kwa YouTube, but for now mziki wangu wote uko out on all digital streaming platforms. Naongelea Boomplay, naongelea Spotify, naongelea iTunes, naongelea Deezer, naongelea you can Shazam, you can use it on Instagram stories, iko kila mahali. So keep on streaming, keep on listening, keep on sharing. Alafu hizo video mnatengeza, kuna inaitwaje, kuna challenge ya Sugar and Spice, which is my main single from the EP. Iko na challenge ya TikTok on TikTok, so you can join the challenge, tag me so I can repost you, and we continue to support each other and we grow together. Yeah.
Na by the way, sasa hapa Mombasa tu expect umekuja kushoot kama ka video hizi ama umekuja sasa kutembea tu kuangalia angalia mandhari kidogo kidogo hivi afu?
As I've told you, nimekuja hapa kushoot movie.
Shoot movie.
Kushoot movie, but kwa hiyo nikiendelea kushoot movie na shoot video zangu, nataka kwenda Watamu kidogo to shoot video. Niko na also Pwani Golden Awards on the 3rd of December. Yes, so na mambo mengi yatazidi kuongezeka.
Mambo mengi.
I mean, mi ni Pendo, so hakuna pahali naweza lala tu sifanyi kazi. So.
Je, huyu Pendo yuko single ama?
Ah, ameenda. Ah, alichukuliwa.
Hebu basi tudekue tu kidogo. Naweza kuwa na nani, anaweza kuwa kwa pale kwa room ametulia pale anangojea ukienda.
No, room.
Na yaani mwenye amekuchukua yani pale utudekuzie kiasi tu.
Wapenda mambo ya room wewe. Hata sitawaambia, lakini jua niko na mtu iko.
So guys, Pendo anasema amechukuliwa na venye yuko hapa manze, venye unamuona yuko, lakini jamaa manze amejinyakulia kitu mwanangu. So, nenda kwenye channel yake Pendo Kenya. Pendo Kenya, hiyo ni YouTube, Instagram,
Yes. Instagram yangu ni @_the_ghetto_princess. Yani in short, the ghetto princess.
TikTok,
TikTok Pendo Ray, iko na double E huko mwisho. Alafu Twitter ni Pendo Stacy, Facebook page ni Pendo Music.
Facebook page.
Yes.
So guys, nenda kwenye hizo nini handles zake manze, ujaribu kumsupport pale kwa Maboomplay pia Pendo
Subscribe to my YouTube channel. Uko kwa Boomplay ni Pendo Kenya. Kenya, Pendo.
Kenya.
Pendo KE.
So nenda pale msupport. Tumuinue, amerudi. Alikuwa mlikuwa mnalia sana Pendo amepotea. Sasa amerudi kwa zile ngani, amerudi na shangwe na mbwembwe, sivyo?
Na nderemo.
Na nderemo. Ehe. So nenda pale msupport at least. Msupport at least aendelee kupepea the way alikuwa anapepea. Oh guys, let us meet in the next video. Bye bye.